Askofu mstaafu wa kanisa la CITAM Dr. David Oginde ni miongoni mwa watu 14 walioteuliwa kwa wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC. Askofu Oginde, aliyekuwa gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana, aliyekuwa kamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini Thomas Letangule na wakili maarufu wa Nairobi Charles Kanjama wameorodheshwa na tume ya utumishi wa umma PSC kuchukua mahala pa askofu mstaafu Eliud Wabukala aliyestaafu kama mwenyekiti wa EACC kabla ya kupigwa msasa na bunge la kitaifa. Mwanahabari wetu Grace Ahati na maelezo zaidi.
Mchakato wa kurithi wadhifa wa aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC Eliud Wabukala umeanza kufuatia kuteuliwa kwa watu 14 na tume ya utumishi wa umma PSC. Katika orodha iliyochapishwa na PSC, nafasi hiyo ilivutia maombi kutoka kwa watu 89 huku 14 pekee wakichaguliwa na kuorodheshwa kwa matayarisho ya kupigwa msasa. Watu mashuhuri katika orodha hiyo ni pamoja na askofu mstaafu wa kanisa la CITAM, Askofu Daktari David Oginde ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa muungano wa makanisa nchini EAK. Aliyekuwa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, aliyekuwa kamishna wa IEBC Thomas Letangule na wakili maarufu Charles Kanjama pia wameorodheshwa. Baada ya kuongoza wakazi wa Makueni kwa miaka 10, Kibwana alistaafu siasa baada ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha useneta wa Makueni kwenye uchaguzi uliopita mwaka jana. Wagombea wengine ni Benjamin Adam Mure Mweri, Abdihafid Abdullahi Yaro, Amani Yuda Komora, Kaberia Isaac Kubai na Eliud Wanjao Ngige. Wengine ni Susan Nekesa Ngera, Josiah Onyancha, Nora Chepkemoi Mutai, Kenneth Sakwa Buliba na Junta Wawira Mwangi. 14 hao wameshauriwa kubeba stakabadhi zao za masomo na vyeti vingine vya kibali kutoka kwa idara ya upelelezi DCI na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA, miongoni mwa zingine, wakati wa kufanyiwa usaili na kamati maalum ya bunge la kitaifa kuanzia Februari tarehe 27 mpaka tarehe 28 mwaka huu. Jina la atakayefaulu baada ya kuhojiwa bungeni litafikishwa kwake Rais William Ruto ili kuteuliwa rasmi na kisha kuchukua wadhifa huo kutoka kwa askofu mstaafu wa kanisa la ACK Eliud Wabukala ambaye aliondoka kwenye tume ya EACC baada ya muda wake kikatiba kukamilika Januari tarehe 17 mwaka 2023. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.